Ni wastani wa siku moja imebakia kwenda kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Waislamu duniani kote hujumuika ama huungana kwa ajili ya kutekeleza nguzo ya nne ya Uislamu, kwa maana ya kufunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hali katika kipindi hiki huwa ni yenye kusisimua sana. Biashara katika masoko mbalimbali hususan kwetu Tanzania huwa ikibadilika kulingana na nyakati. Na sasa tumefika katika soko kuu la Kisutu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza na wafanyabiashara, wachuuzi pamoja na wanunuzi wa bidhaa mbalimbali, hususan zile ambazo hutumiwa kwa wingi sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hakika kipindi hiki huwa ni chenye kusisimua na chenye ladha ya mseto, hasa kwa Waislamu kwa ajili ya kupata futari na daku. Hii yote utakwenda kuisikia. Mimi naitwa Nyamguma Mahmud, mwongozaji ni Eze Films.
Bei za biashara zetu bado ni zile zile za kawaida, kwa sababu hususani biashara ni ngumu, kama hivi zingine zinaharibika kwa sababu ya biashara ngumu. Sasa hatujajua Ramadhani ikishafika kuna ukawa kidogo muda itaongezeka au itazidi kuwa ngumu zaidi ya hapo, lakini bei ni zile zile ambazo hazijaongezeka. Hatuwezi kuongeza bei kwa sababu ya Ramadhani, ila tu matunda ambayo tunauza ni yale yale, mapera, matopetope, mashokishoki au richi kwa Kiingereza, au sio bana, lakini kwamba hatujaweza kuongeza matunda mengine kwa sababu ndio yanaandaliwa huko mashambani.
Kwa mwaka huu kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nazi kidogo iko chini, alafu kidogo ina muonekano, maana mwaka jana ilikuwa haionekani na isitoshe iko juu sana, lakini mwaka huu ina afadhali, unaweza ukanunua shilingi 800 ukauza 1,500, unaweza ukanunua 1,000 ukauza 1,500, unaweza ukapata mpaka za shilingi 2,000. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kweli unaponunua si kwamba utakosa kabisa, hauwezi ukakosa chochote kitu, ila bado tu haijaanza kuchanganya.
Tuna upungufu baadhi ya wateja ambao walikuwa ni special, ila wale ambao wenye nafasi wanakuja na wengine ambao tulikuwa wamezoea siku zote wanakuja. Kwa hiyo nadhani katika mfumo wa kibiashara, biashara inabidi zitakuwa hazitakuwa zimepanda sana wala zimekuwa zitashuka sana. Hata mahitaji ya mchele, sukari, mafuta, unga wa kawaida na vitu vingine, viazi, nyanya, vitunguu na nini, sidhani kama kutakuwa na mfumuko wa bei sana, na hii ni kwa sababu kiwango cha mafuta kidogo bei bado imeshuka. Maana yake kwamba hatuoni mtu mwenye sababu ya kusema kwamba hii kitu kitakuwa kwa sababu kimepanda kwa ajili ya mafuta. Sidhani kama kitu kitakuwepo. Pia isitoshe hata kwa hii kidogo dola nayo kushuka kidogo imeleta angalau kuna aweni naiona itakuwa mbele yetu, kwa sababu sio lazima sana bidhaa mtu apandishe bila kujua sababu za msingi zinapanda kwa namna gani.
Tuko ndani ya mfungo wa Ramadhani, bidhaa zimepanda, lakini hata hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe tu, kwa sababu hatuna namna ya kufanya. Tutakwenda hivyo hivyo kulingana na maisha jinsi yalivyo. Mwenyezi Mungu atuongoze tumalize mfungo wetu salama. Zote zimepanda, ukianzia mchele, sukari bado ziko juu sana, kwa sababu maisha sasa hivi yamekuwa tafu, maisha ni magumu. Kwa jinsi ya serikali ilivyo ya mama na maisha yanavyoendelea na mifumo ya imani watu walionayo ndani ya serikali, wanaweza wakatufikiria sisi watu hali ya chini, wakashusha kidogo bidhaa na sisi tukapata afueni ya maisha kulingana na maisha yetu tunaoishi tunajua wenyewe.
Msimu uliopita tuliuzauza, lakini wanakwambia fungo unaweza ukawa kesho au kesho kutwa, lakini hatujaona wateja wakija hapa. Waka tunauza Ramadhani zingine, kwa mfano hata wanakaribia kufunga hivi tunauza, lakini mpaka leo sisi bado hatujapata hao wateja wa kutupa oda ambazo waga wanatoa mara kwa mara kwenye mfumo kama huu wa nani wa kuelekea kwenye mfungo wa Ramadhani.
Inategemea na namna mwezi wa Ramadhani utakavyoingia. Kuna kipindi kidogo inakuwa afadhali, bei unaweza kukuta zinawiana na mahitaji au na kipato cha wale wanunuaji wa zile bidhaa. Lakini wakati mwingine au mara nyingi inakuwa ni bidhaa zinakuwa bei juu kutokana na mwezi wa Ramadhani watu wameufanya kama ni mwezi wa biashara, sio mwezi wa kuchuma thawabu. Unaona hapo? Kwa hiyo kuna wengine wameweka bidhaa zao kwa ajili tu ya mwezi wa Ramadhani, lakini kuna wengine basi wanafanya biashara vile kama walivyokuwa wanafanya mara kwanza. Lakini kwa hiyo kwa mimi maoni yangu au kwa mimi ninavyofikiria, kwa vile mwezi wa Ramadhani bado haujaingia, maanake mpaka sasa hivi nikizungumza bidhaa bado zipo katika hali za kawaida. Kwa hiyo hatuelewi utakavyoingia utakuwa katika mazingira gani.